Kidachi dachi.
Rabek.
Aya. Kidachi dachi. Wewe kidachi dachi.
Ah, bwana wewe. Mwananchi linaandika sababu kanisa la Gwajima kufutwa.
Na bwana. Limefutwa. Hebu soma vizuri.
Ah, umeuliza swali eh? Limefutwa. Msajili aeleza kiini cha tatizo akigusia mahubiri yake mwenyewe, atinga kanisani kuendesha ibada, adai hakuna mwenye ubavu wa kulifunga kanisa, waumini wake wafunguka kilichotokea.
Mosi.
Sasa hii imetokea baada ya jana ile watu kwa tunajiuliza mbona hii barua haina sahihi. Ehe, unaona bwana, usiku wake polisi nao wametia timu pale, kapiga lile tepu ile ya njano ile, ukiona tepu ya njano ile unaambia bwana hapa
Tape ya njano ile. Kama hapa no entry.
No entry.
no entry.
Usisogee eneo hili.
Yeah.
Ni crime scene.
CSI.
Crime scene. Sio karibu shahidi.
Crime.
Sasa nukuu kwanza ya Gwajima kabla ile nini tepu haijapigwa ni hii hapa. Nafikiri mmeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni hao, wahuni. Barua hiyo sio ya serikali, serikali yetu haiwezi kufanya hivyo.
Ah, Rwanda mbona amefungwa sio nangani?
Mwisho hapo wanasemaje sasa baada ya hapo walimpata mnani msajili au waungwana? Maana Mwananchi nayo wako vizuri.
Sasa hii hata hivyo
Wananchi hawapotezi muda.
Msajili anasemaje?
hata hivyo gazeti hilo la Mwananchi kwanza halikuchapisha taarifa hiyo ya awali ya Askofu Gwajima baada ya kugonga mwamba kwa juhudi za kuzipata mamlaka kujibu kile alichokieleza, zile taarifa zile za kwanza zile za awali. Sasa wenyewe wanasema serikali imetangaza kulifuta kanisa la Ufufuo na Uzima linalomilikiwa na Askofu Josephat Gwajima, ikiwa ni siku moja tangu kiongozi huyo wa kiroho atangaze msimamo wake wa kuendelea kukemea vitendo vya utekaji na watu kupotea. Sasa mzizi wa haya ni mkutano, umeelezwa mkutano aliofanya Gwajima na waandishi wa habari ambao akatumia kueleza alivyochukizwa na matukio, ndio picha lilianzia pale. Unaona bwana?
Ufutaji kwa sababu kuna vitu vinaenda kwa elektroni.
Sasa ufutaji ndio hii sasa, barua ya kufutwa kanisa hiyo ya jana na kusainiwa na Kihampa, ambayo jana ambayo haijasainiwa bwana na Kihampa. Sisi hatukuiona kwamba imesainiwa.
Unaona?
Ah,
Na
Wewe
imesainiwa.
wao wanasema na kusainiwa na Kihampa kwenda kwa Askofu Mkuu Gwajima, ilieleza kitendo kilichofanywa na askofu huyo kinaweza kuhatarisha amani na utulivu nchini.
soma. Kwa hiyo hayo maelezo ni ya gazeti ama msajili mwenyewe wa vituo hivi ndio kasema?
Sasa kwa hali